Bana Freddy Vunjabei pamoja na Whozu na kundi zima la Too Much Money. Itambulike kwamba Too Much Money lilikuwa ni kundi ambalo linamilikiwa pia na waanzilishi kakake Frank Knows ambaye ni kakake Whozu pamoja na Freddy Vunjabei ambaye ndio huyu tunamuona katika picha hapo. Sasa siku ya leo basi Freddy Vunjabei amebidi kuongea yale ambayo ni ya kweli. Ameongea hivi, ameandika katika ukurasa wake Instagram kwamba Frank and I, yani Frank kakake Whozu pamoja na yeye ambaye ni Freddy Vunjabei, did what we did. Tulifanya kile ambacho kilipaswa kufanyika. Upande wetu tumetimiza kwa asilimia 200. Dunia imeona, sijui kama na wewe umetimiza ya kwako. As of today, muziki wako umekuwa mkubwa, hatujawahi kula hata senti yako, senti ya kazi yako, ili ujijenge zaidi. Leaders eat last, yani viongozi waga wanakula wa mwisho. We accept, tukakubali. Uwe free as long as uwe free, yani kwa maisha yako kuanzia sasa, as long as tumekupa misingi, huwezi kulala njaa au kulala nje na hautalipa chochote, kwa sababu we appreciate the fact that you appreciate, inatosha. You don't lack vitamin as anymore. You can go kid. Dunia itaanza kukupima kuanzia sasa. One love Whozu. Kwa namna moja au nyingine ni kama Freddy Vunjabei amejaribu kumwambia Whozu kwa yale ambayo alikuwa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kuanzia sasa yeye na Too Much Money Group hawapo tena pamoja na hawafanyi tena kazi pamoja, na ana appreciate kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya kwa kipindi cha nyuma. Sasa Baba Levo baada ya Whozu kutoa statement ile akaja kuandika kwamba yani watu wakisha kushauri kidogo tu kuhusu Wema bas tayari unajitoa kwenye kundi. Yani ni kama vile ni kauli ya kwamba Whozu alishauriwa kuhusiana na jambo zima la Wema Sepetu. Siku za karibuni kidogo Wema Sepetu aliongelea swala la kupata mtoto, na mwisho wa siku ile kauli ilichukuliwa kwa upana zaidi katika mitandao ya kijamii. Video hiyo imekuwa ikitrend zaidi kwamba Wema amekubaliana na kwamba kupata kwake mtoto ni changamoto. Sasa Whozu, hili jambo watu wanalihusisha na kitendo hichi cha yeye kujitoa katika kundi la Too Much Money Group. Je, wewe una lipi la kusema katika hili? Na hii ni Harmonize News, mimi ni CUZDO. Bye bye for now.